Nairobi. Kunaendelea nini? Kama unavyofahamu mtazamaji, afisa wa polisi ambaye alitarajiwa kurekodi taarifa yake kuhusiana na sakata ile ya ununuzi wa silaha wa kima cha shilingi bilioni 39 alitakiwa kurekodi statement ama taarifa yake kwa DCI, lakini hakuweza kufika. Amepatikana amefariki. Yuko katika mtaa wa Imara Daima. Hata hivi picha hizo unazoziona mtazamaji ni Kinoti huyo ambaye amefika hapo na maafisa wengine nyumbani kwake ili kuweza kuvumbua ni kitu gani ama kitu gani kilipelekea mauaji hayo ambayo yalifanyika jioni hii ya leo. Hizi ni taarifa ambazo tumezipokea saa chache tu zilizopita, ambazo pia tuliweza kuzithibitisha kupitia mitandao ya kijamii kwenye ule mtandao wa standardmedia.co.ke na hata pia kwa Twitter pale taarifa hizi utazipata tayari zishaekwa. Ni kuhusiana na kifo cha afisa wa polisi ambaye alitakikana kuripoti katika makao makuu yani DCI na kutoa taarifa yake ama kuandikisha taarifa yake kuhusiana na baadhi ya wageni ambao waliweza kuwaona katika afisi ya naibu wa rais, lakini hakuweza kufika na ikasemekana kwamba labda alikuwa ni mgonjwa. Lakini leo jioni hii mtazamaji, mwili wake umepatikana nyumbani kwake akiwa ni maiti. Hizi ni taarifa ambazo tunazozipokea hivi sasa na tutakuwa ni wenye kuzifuatilia kwa ukaribu. Ni tukio ambalo limepelekea Kinoti pamoja na msafara wa maafisa wakuu katika DCI, yani idara hiyo ya upelelezi, kufika na kuanzisha uchunguzi ambao unaoendelea hivi sasa. Hivi sasa wako nje ya lango kuu la kuingia kwa nyumbani kwa afisa huyo ambaye mwili wake umepatikana akiwa tayari ameuawa. Haijulikani amejiua au ameuawa, lakini uchunguzi umeanza rasmi hivi sasa ili kuweza kuvumbua iwapo amejiua ama aliuawa kimakusudi. Bila shaka ni mmoja wa mashahidi hawa ambao walitakiwa kuandika ripoti kuhusiana na wageni ambao waliofika katika afisi ya naibu wa rais iliyoko katika jumba la Harambee Annex. Kulikuwa na maafisa watano, lakini huyu mmoja hakuweza kufika kuandikisha ripoti yake. Ni taarifa ambayo tutaifuatilia kwa umakini, tukuletee mwendo wa saa 3 tutakapopewa taarifa zaidi kutoka kwa Kinoti ambaye yuko hapo na maafisa wakuu wengine kutoka idara ya upelelezi. Gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko anakodolea macho kubanduliwa afisini.